Ya, ni aje mfuatiliaji wa Bill Media. Leo ni headline ambazo zinamhusu mwanadada anayefahamika kwa jina Esma Platnumz. Huyu ni dada yake na msanii nguri wa music Tanzania ama music wa Bongo Flava, hapa namuongelea Diamond Platnumz. Sasa mwanadada huyu amekuwa akitrend katika mitandao ya kijamii kufuatia majibu ambayo amekuwa akitoa kulingana na maswali ambayo amekuwa wakimuuliza mashabiki zake. Hii ni kuhusiana na ndoa yake ambaye inafahamika ama imesemekana kwamba ndoa yake imekwisha, yaani ndoa alofunga na jamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Msizwa, mfanyabiashara maarufu ambaye anafanya ishu zake South Africa. Imekwisha, ndoa imevunjika, na ifahamike kwamba yeye alikuwa mke wa tatu wa jamaa huyo, alikuwa na wake wenza, na jamaa ameachana naye na kuendelea na wale wake wakubwa ambao walikuwepo. Sasa hicho ndicho kinachoongeleka sana, na ukifuatia njonjo na majigambo ya harusi yao, huku siku ya harusi kaka yake akitoa maneno fulani hivi ambayo alionekana kama kumdis jamaa ambaye ni mzazi mwenzie na aliyekuwa na mahusiano naye. Hapa namuongelea Petiman wa Kuache, mzee Petit. Sasa wawili hao baada ya ku break up, watu wamekuwa na comment tofauti tofauti, huku wakihoji kwamba inakuwaje, ni nini kimetokea kufuatia mahusiano yao hayo. Sasa wawili hao wameonekana wakijibu kila mtu tofauti tofauti, huku kila mmoja majibu yake yakiwa sio mazuri, kufuatia na situation ambayo wapo nayo, yani kutokuelewana katika mahusiano yao. Sasa Msizwa yeye aliulizwa, kuna jamaa akauliza, ni unipe gari nikurudishie Esma Platnumz, lakini Msizwa akaonekana alijibu komenti hiyo kwa kusema hata bure hamtaki. Yaani hii ni kumaanisha kiasi gani amemchoka mwanamke wake huyo, kwamba hata bure hamtaki mwanamke huyo. Sasa watu wakaendelea kuongea sana kuhusiana na komenti hizo ambazo zimekuwa zikitolewa na wanandoa hao, huku pia mwanadada Esma akipatwa na la kwake pia. Hii ni baada ya kupost picha iliyokuwa ikimuonyesha amevalia kikaptula fulani hivi, watu wakamshukia na kuanza kumdiss. Kuna mmoja akasema ndoa imekushinda, hayo ndiyo hayataka, kesho utaenda mjibu nini Mola wako? Yaani wajifanya kama hujui kama kuna Mungu. Alichokijibu Esma Platnumz alisema nitajibu waja walikuwa wananiombea niende na mimi jela. Machale akanicheza, nilikuwa namtafuta ustaz ili waje wafurahi. Hiyo ndio ilikuwa comment yake, huku watu wakitafsiri kwamba kulingana na rumors ambazo zilikuwepo kuhusiana na jamaa huyo ambaye alikuwa ni mume wake, jamaa anayefahamika kwa jina la Msizwa, watu walisema kwamba jamaa anajihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya. Sasa comment yake hii inatafsiri kwamba labda mwanadada huyo Esma alisanuka na kujua kile anachokifanya mumewe, na hivyo akaamua kujikacha mapema, sababu kuna hatari ya kuwekwa ndani pia yeye, kulingana na mume wake kutoeleweka kazi anazofanya. Tunajua ni watu wengi mahusiano yamewaponza na kujikuta wakiangukia kwenye mikono ya polisi kufuatia biashara ambazo wanakuwa wanahusika nazo wenza wao. Mwingine ali comment pia alisema ndoa imekushinda kutwa kujivalisha vikaptula. Akasema kaolewe na wewe, mimi imenishinda. Alafu kumbuka huu mwaka 2021 tushasahau, yani ikimaanisha kwamba washasahau kuhusiana na ndoa hiyo ambao watu wamekuwa wakiongelea sana. Hizo zimekuwa comment za mwanadada huyo, mwanadada Esma Platnumz kufuatia maswali ambayo amekuwa akimuuliza kulingana na status ya ndoa yake ambayo ndoa inasemekana imekwisha, japo hatuja confirm kwamba talaka ziko wapi, ila Waz Shail Shamili matendo na kile kinachoendelea kinaonyesha kwamba wawili hao hawapo tena kwenye mahusiano. Sasa ikaja kwa Petiman pia, Petiman Rasta, Petiman wa Kuache, naye dogo amekuja na comment ambazo sijajua mastaa wanapatwa na nini siku hizi, sababu comment zao kidogo zimekuwa sio rafiki, but all in all, mashabiki sometimes wanaudhi. Mashabiki wamekuwa na comment chafu kimtindo. Bwana Petiman aliposti picha akiwa na binti yake ambaye amezaa na Esma Platnumz, Huku wakifurahi ama wakionyesha wakifurahia jambo. Sasa comment ambazo zilikuja, kuna mwanadada akamwambia mungeoana tu jamani, maana mnaendana sana. Lakini kilichokuja kuharibu ni comment ama reply ambayo alireply mwanadada mwingine ambaye alisema tatizo kaka kamwambia hana hela, kaka yake anataka dada yake aolewe na mume tajiri. Hicho ndicho alichokisema, ukifuatia kauli ambayo aliiongea Diamond Platnumz siku ya ndoa, huku akimsifia dada yake kwamba amepata mume, mume mwenyewe ana pesa, hataki wanaume ama mashemeji maskini maskini, huku hilo likimlenga bwana PETITMAN wa kuache Rasta Safi. Sasa alichokijibu PETITMAN yeye amesema na hizo hela ndo zinakuwa kitandani pia muda wa tendo, huku akimaanisha kwamba kwani hela ndo wanazolala nazo kitandani. Hicho ndicho alichokisema bwana PETITMAN wa kuacha. Lakini sometimes ukiangalia kauli yake it's true, watu wamekuwa wakiongelea sana ama wakihusisha mapenzi na pesa, vitu ambavyo sio rafiki sana. Sometimes mapenzi ni feelings, japo pesa nao ina muhimu wake. Ujue huwezi kuwa gentleman kama huna hela. Oh, it's kind of kidding mashikaji. Yeah, it's kind of kidding ndugu wanafamilia wa Bill Media. Ni hayo kutoka kwa wawili hao. Hapa naongelea watu wenye mahusiano yao na ndoa yao pia. Naongelea bwana Bibi Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz pamoja na PETITMAN wa kuache na ex mume wa Esma Platnumz, Msizwa all the way from South Africa. Mpaka muda na wakati mwingine, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha turn on notification ili uweze kupata update ambazo zinakuwa zinakupata kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.